This is the package.
Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, mere muma, oh, mere muma, oh, mere muma. Oh, mere muma, yeah, yeah, oh, mere muma. Oh, mere muma, oh, mere muma, oh, mere muma. Oh, mere muma, yeah, yeah, oh, mere muma. Jesus, the owner of my life. With you, all things are made possible. Oh, Jesus, Anyamelua. If you do nothing else for me, you have done enough for. If you do nothing else for me, you have done enough for. Oh, mema, oh, mema, oh, mema, oh, mema, oh, mema, oh, mema. You have done enough for. Oh, mere muma, oh, mere muma, oh, mere muma. Oh, mere muma, oh, mere muma, oh, mere muma. Oh, mere muma, yeah, yeah, oh, mere muma. This your mercy, this your grace, oh. This your love, oh, this your goodness. You're finished to walk on Calvary. How you love me so. If you do nothing else for me, you have done enough for. If you do nothing else for me, you have done enough for. Oh, mema, oh, mema, oh, mema, oh, mema, oh, mema, oh, mema. You have done enough for. Oh, mere muma, oh, mere muma, oh, mere muma. Oh, mere muma, oh, mere muma, oh, mere muma. Oh, mere muma, oh, mere muma, oh, mere muma, oh, mere muma, oh, mere muma.
Yeah. Yes.
Thank you so much.
Somebody say hallelujah.
Amen.
Hallelujah. All right. Ladies and gentlemen, ninayo furaha sana kubwa kuweza kuwakaribisha moja kati ya vijana ambao wamefanya vizuri sana kwenye shindano la The Voice Africa.
Yes.
This year, right?
It
Last year.
Last year, yes, 2023.
was last year, yes. Yes.
And wamebarikiwa sana. Unajua mtu unapopewa kipaji na Mungu na unakitumia ipasavyo, na wao kweli wamefanya hivyo kuweza kukitumia kipaji chao ipasavyo, tena hususan kwenye kutoa sauti. Umeona, sauti unajua ni kitu kikubwa.
Yeah, hiyo kweli.
Kabisa.
Kusoma kwenye Biblia naambia kwamba Mungu alizungumza na watu kwa njia ya sauti, sio?
Yes.
Hapo mwanzo akasema ni sauti, si ndio?
Sahihi kabisa.
Yes.
No.
Iwe kitu fulani, iwe kitu fulani. Kwa hiyo kuna nguvu kubwa kwenye sauti.
Kweli.
Amen. Yeah.
Mmebarikiwa sana.
Amen.
Amina, nashukuru.
Safi sana. Okay, ladies and gentlemen, naye Afro J.
Yes, Africa.
Afro J.
Yes.
And then ninaye Christian.
Christian Murega.
Ah, Mulega.
Yes.
Okay, Afro J, wewe ni mgeni, sio mgeni hapa.
Of course, yes.
Hii itakuwa ni mara yetu ya pili, ya tatu?
Hii ni mara ya pili.
Mara ya pili.
Yes.
Okay, sawa. Christian, hii itakuwa ni mara yako ya kwanza.
Mara ya kwanza ya.
Karibuni sana. Hongereni sana kwa
Asante brother.
Asante.
The Voice Africa.
Asante brother.
Mashindano yalikwendaje by the way?
Ya mashindano yalikwenda vizuri sana. Tunamshukuru Mungu.
No.
Ya mambo yalienda sawa. Tulienda watu 7. Ya lakini kwenye michujo hadi stage ya mwisho tulijikuta watu watatu.
Ah, watu watatu.
Mimi, Afro J na ndugu yetu ambaye anaitwa Latifa.
Nice one.
Ambayo kiujumla tulikuwa tumefika kwenye top 30.
Yeah.
Oh, top 30.
Yes, yeah.
Kutokea mwanzo tulikuwa kama 100 na kitu hivi, ambao ni ilikuwa nchi 14 Afrika nzima.
Yes, yeah.
Okay, nice. Okay, kuna wakati ulienda kabla wakati kuna kipindi uli break and then ukarudi Tanzania kwa ajili ya watu kuvote.
Yes. Yes. Yes.
Na nakumbuka ulifika hapa na tukahamasisha watu waendelee kuvote na kadhalika.
Yes. True.
Mlirudi tena?
Yes, tulibahatika kurudi. Lakini by the time tulirudi hatukuweza kuendelea na mashindano per se kwa sababu kuna mambo ambao kwa mabosi wetu sasa wenyewe wana vitu vyao ambao inabidi waviweke sawa ambavyo hatupo kwenye nafasi ya kuvizungumzia kwa sababu ni mambo ya mikataba na makubaliano ya watu hatukuwepo. Kwa hiyo sisi tunaobey maelekezo. Tumeambiwa kwamba kwa sasa hivi tunatakiwa tupumzike kwa muda, then wao wakisha settle mambo yao, kama ikibarikiwa tutaendelea, then tutaendelea.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo hakupatikana mshindi wa The Voice Africa?
Not yet, kwa sababu tumeishia top 30.
Yeah.
Hii ni exclusive kwetu.
Really?
Ni okay.
Yes, it is.
Sitaki kuzungumza mambo ya ndani kidogo, ni kitu gani ambacho kilitokea mpaka hakupatikana mshindi.
Yeah. No, no.
Mlipewa sababu kwa nini labda hakupatikana mshindi kwenye The Voice Africa?
Sasa ndo maana nikasema kuna vitu ambavyo ni confidential na vitu ambavyo vinahitaji maandishi na vitu ambavyo ni vya kimkataba, kwa sababu naamini haya makubaliano waliingia Airtel pamoja na Fame Studio ambao ndo wenyewe wana hiyo venture ya The Voice Africa.
Okay.
Kwa hiyo kisheria sina sauti ya kuzungumzia sana mambo yao kwa sababu sijui in details wao walikubaliana nini, lakini kuna vitu wenyewe wana settle down.
Okay.
Kwa hiyo wakimaliza wakaona itapendeza sisi kuweza kurudi, sasa wapo tayari, tutakuwa na furaha kurudi kuendelea na mashindano.
Nice one. All right. Niambie Christian.
Safi brother.
Nikisikia rafudhi yako unaona kama ni Mtanzania?
Mimi ni Mtanzania kwa sasa.
Okay.
Yeah, lakini nina asili ya Kongo. Yeah.
Kongomani.
Yeah.
Hivi Kikongo ni unaongea ni Kikongomani, kuna lugha ngapi?
Kilingala, kuna
Kilinga,
Yeah,
Kilingala,
Kifaransa?
Kilingala, Kifaransa,
Faransa.
Oh.
Kiswahili.
Hey, yes, nice one.
Yeah, yeah, yeah.
Okay. So wewe ulishiriki kama unawakilisha Tanzania ama unawakilisha Kongo?
Yeah, yeah, nilishiriki kama nawakilisha Tanzania.
Aha, nice one.
Yeah, yes.
Kwa sababu uko hapa Tanzania muda mrefu. Tayari umeshakuwa Mtanzania.
Yes, yes. Yeah. Tayari, yeah.
Alright, unajua mkikaa vijana wa mataifa mengi, mlikusanyika mataifa mangapi The Voice?
Ndio. 14. Yeah.
Mataifa 14.
14.
Competition ilikuwa ni kubwa sana.
Sana kuliko.
Eh?
Kuliko.
Mataifa 14 Afrika.
Yeah.
Mpaka ufike top 30 si mchezo.
Yeah. Tumepambana.
Umegain nini?
Kwenye The Voice Africa ama kwenye yale mashindano nimejifunza vitu vingi sana, ikiwemo confidence na kujitambua mimi ni nani.
Okay.
Yeah, kwa sababu nilikuwa naimba na ndio watu sometimes walikuwa wananiambia, unajua mtaani kila mtu anaweza akakujaja akwambia unajua, unajua, kumbi hujui. Unaona? Yeah, lakini hapo nakumbuka mimi nilikuwa kwenye timu ya Mialade na Yemi Alade alinitrain akanifunza akaniambia, Chris, ukimfuatilia mtu fulani unaweza ukafanya vizuri sana.
Oh. Hey.
So hapo nikawa nimejielewa. Aliniambia, alitaja hadi jina. Sidhani kama ni vibaya kutaja jina ya huyo mtu. Nani anaitwa Fally Ipupa. Akaniambia ukiimba kama yule jamaa unaweza ukafanya makubwa kwenye hii dunia. Yeah.
Kwa nini Yemi Alade alikufananisha na Fally Ipupa? Kwa sababu hata wakati umeimba hii ngoma ya gospel sisikii sound ya Fally Ipupa.
Ndio. Yeah.
Ha?
Okay, safi sana. Unajua mimi ni mwanamuziki na mwanamuziki huwa anabadilika. Nabadilika kutokana na nyimbo. Kipindi cha kwanza kwenye mashindano niliperform nyimbo ya Diamondplatnumz na niliimba kama Mondi.
Oh, ilikuwa ni ngoma gani?
Wa.
Oh, okay. Nimeanza kukumbuka.
Yes, wa.
Kuna superstar kabisa hapa.
Asante brother. Yeah, so ilinibidi nijigeuze kwenye Diamond, yani kwenye toni ya Mondi, kwa sababu huwezi ukaweka toni ya Fally Ipupa kwenye toni ya Mondi.
Okay.
No, lazima uweke kama yeye. Yeah, so ya pili ilikuwa kwenye battle niliperform nyimbo ya Ariana Grande ambao walinikutanisha mimi na dadangu.
Yeah.
Nani?
Yeah.
I mean, yani Latifa sisi wote tunatokea Tanzania.
Yeah.
Okay.
So ndio maana nasema dadangu.
Aha.
Yeah, tulipambana, ilikuwa ni R&B. So baada ya hapo kuna mazoezi fulani alinifanyisha, akaniambia Chris, unaweza ukafanya kama Fally Ipupa. Unaona? Kwa ndo akanipa hiyo nyimbo ya Ariana Grande ili niifanye na nikaifanya vizuri sana kwenye hiyo tone.
Ilikuwa inaitwaje?
God is a woman.
God is a woman.
Ah, okay.
Yeah.
That's really nice. Ariana Grande, unajua ana sauti kubwa.
Yes. Yeah.
Exactly.
Yuko level si mchezo.
Yeah.
All right. Tunaendelea ni mazungumzo, conversation and then good music for good people.
No.
All right. Ngoma gani sasa hivi tunacheza?
I was trying to load my memory, lakini okay, let me see.
Aha.
Spirit leads beyond my troubles without waters. Let me walk upon the waters wherever you may call me. Take it deeper than my feet could ever wander, and my faith will be made stronger in the presence of my Savior. Spirit leads me on my troubles without waters. Let me walk upon the waters wherever you may call me. Take it deeper than my feet could ever wander, and my faith will be made stronger in the presence of my Savior. Ah, my Savior. Yeshua. Ah, ah, Yeshua. Ah, ah, Yeshua. Ah, ah, ah. This year, blessing, money, testimony. Gonna follow, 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 follow you, they go. This year, good news, giant, plenty balling. Gonna follow, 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 follow you, they go. This year, blessing, money, testimony.
Hey.
Gonna follow, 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 follow you, they go. This year, good news, giant, plenty balling. Gonna follow, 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 follow you, they go.
Yeah.
Everything you be wanting, manifesting for my life. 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 Life for my life.
Nice one.
Yeah.
All right.
Thank you.
All right. Tuna sauti nzuri sana hapa ndani. Okay.
Asante.
Kitu kimoja ambacho labda pengine ningetamani kukifahamu pindi ambapo umeshashiriki kama hivi The Voice Africa, jukwaa kubwa Africa, unaruhusiwa kwenda kama X Factor, American Idol na sehemu nyingine?
No. Absolutely. Hakuna contract inakubana kama ukiwa within still the platform.
Okay.
Lakini kama sasa hivi we are free to do anything at the moment. Kwa hiyo kama ikitokea fursa, why not? Naenda.
Ah.
Yeah.
Okay, kwa maana ya kwamba sasa imeshika top 30 and then kuna bado mshindi ya kupatikana na
Kama muda ukiwadia watatujulisha, because they have to give us ratiba prior at least, so ili tuweze kujiarrange.
Okay.
Lakini for now tuko huru kufanya jambo lolote lile. Yeah.
Alright. Mimi kuna kitu kimoja ambacho huwa sijakielewa ndani.
Yes.
Wanasema nabii akubariki kwao.
Kwao.
Shekusikia huo sema?
Yes.
Ukiangalia let's say the Ramadhani Brothers, wakati wanafanya harakati zao huko nje ya nchi, ilikuwa ni American Idol, si ndio?
Yeah.
Ni
American Got Talent.
AGT, yeah.
Golden Talent, EGT, right? Kitu kama hiko. Sorry, nimeshaanza kusahau.
Yeah.
Wakifanya harakati zao, wakienda huko wakifanikiwa, ndo Watanzania wanasema wow, hey, kumbe hawa ni Watanzania. Lakini ndani kunakuwa hakuna ile vuguvugu. Si umenielewa vizuri?
Yeah.
Nakuelewa brother.
Yani ni kama unachukuliwa poa. And then baadaye ukianza kuwika kimataifa, everybody knows you. Ndo watu wanasema Tanzania, ndo unakuta kuna ile nguvu inaanza kutumika.
Yeah.
Unafikiri ni kwa nini?
Kwa mtazamo wangu mimi nahisi watu huwa wanakuwa wanawapa sana vipaumbele watu ambao wameshaingia kwenye industry, ambao wameshakubalika tayari, mastaa ambao wapo.
Okay.
Lakini yes, inside, yeah.
Ndani, inside. Okay.
Yeah, wanashindwa kutambua kwamba yani kuna ma underground, kuna wasanii chipukizi wakina sisi na wengine ambao tupo tuna vipaji vikubwa sana, yeah, lakini tunahitaji kupata nafasi ili tuonyeshe vipaji. Yeah, so ina maana wakitupatia nafasi tunaweza tukafanya vizuri, maybe hata zaidi kuzidi hata ambao wako kwenye industry.
Okay.
Yeah.
Unasemaje nani? Afro J.
Nadhani simpingi sana, lakini tupo kwenye era ambayo ni zaidi ya, yani ukiwa na exposure, ukiwa na influence kubwa, wewe tayari ni artist. Tofauti na zamani watu walikuwa wanaangalia sana kipaji. Kwa sasa hivi ni tofauti.
Okay.
Kwa hiyo na pia what I mean is sio kila msanii ambaye ni msanii sasa hivi kweli ni artist, real artist, you get by experience, you understand.
What do you mean? So hivyo naangalia. Oh. Hiyo ni point kubwa sana. Aha.
Lakini kwa sababu they have influence already, tayari ni hiyo. Kwa hiyo watu wanataka uwe na kitu ambacho it's behind you, kwamba okay, ukishakuwa kwenye platform kama American Got Talent tayari ni kitu international, so people will follow you kwa sababu upo American Got Talent.
Uh-huh.
Na nafikiri pia kila kitu ambacho kinaendana na ukubwa wake kina audience yake na kina watu sahihi ambao Mungu anakuwa amekudedicate kuwapelekea. Na pia I believe in God's timing, kwa sababu Mungu anapokuwa amekupa kitu hawezi akakupa kitu ambacho hakusudii ukitimize. As long as unaweka juhudi, there's a time for you, utafika tu. Because if you asked me 3 years ago, nisingejua kama nitaenda The Voice Africa, nisingejua kama nitakuwa kwenye platform ambayo Yemi Alade, Awilo, Lady Jaydee na Coach Loco wananiangalia performing.
Yeah, sure.
Kwangu mimi ni kitu kikubwa. So who knows next 3 years nitakuwa wapi. As long as I'm consistent, I believe miracles can happen.
Nice. Nice.
Yeah.
Okay.
Yes.
So conversation yako na Yemi Alade, kwa sababu ndo alikuwa kwenye timu yako. Wewe ni pamoja na nani?
Yeah, niko kwenye timu. Nilikuwa mimi pamoja na Latifa from Tanzania na wengine
Na Latifa from Tanzania. Kwa mlikuwa wawili. Wawili sio?
kutoka Tanzania.
Kutoka Tanzania.
Yes.
Ni mtu wa namna gani? Yemi Alade.
Yemi Alade ni mtu ambaye yupo cool. Sijui kama wewe unafuatilia video zake. Yeah, ni mtu ambaye yupo shosho, yani.
No, si unajua kwenye kamera mtu anaweza kuigiza.
Yeah. Yes, yeah.
Lakini behind the scene ukijua tabia ya mtu inakuwa ni
Yeah.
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 you know.
Kusema ukweli, tabia yake siwezi nikaijua sana kwa sababu tulikuwa nakutana tu muda wa kazi. Na tabia yake kwa ule muda alikuwa cool sana. Yani cool, ni mtu mkubwa lakini yupo simple, anakuongoza vizuri, anakurekebisha vizuri, yupo cool. Yani the way anavyokuaga kwenye video zake ndio yeye wa live, hivyo hivyo.
Nice, okay.
Yes.
Tutapiga gospel nyingine
Yeah, gospel ipo.
inaitwa
Ila nilikuwa napendelea, sijui, nilikuwa napendelea ni imbe nyingine tofauti na gospel.
Sawa.
Yeah.
Haya. Kwa tutamaliza, tunakwenda mbili mbili afu then tuna sign off.
Okay.
Aha.
Yes.
Amore, amour, amor, Encore une fois, je me livre, mais t'as choisi de me laisser. Une page se tourne dans mon livre, mais mi amor m'a blessé. Je t'aimais à mourir, mais j'ai fini mal aimé. Sans toi, j'ai du mal à vivre. Dis-moi qui a eu tort, qui s'endort plein de remords. Gana linga yo mingi, je t'aime jusqu'à la mort. Oh, oh, oh. Zongelanga, zongelanga, mon bébé. Zonga. Amore, amour, amor. Reviens mon bébé. Pour toi j'ai tout donné, mais toi t'as tout gâché. Je donnerai même ma vie pour te voir mon bébé. Va-moi la vie moins dire, reviens mon bébé. Reviens. Loin de toi, c'est l'enfer. Loin de toi, j'ai souffert. Salambango zongawa. Salambango zongawa nazoa. Pour moi, ça restera toujours nous deux. Comment j'ai pu laisser ça se briser? On recommence à zéro, recommence à zéro. Amunangeza yo mawa. Pour toi j'ai tout donné, mais toi t'as tout gâché. Je donnerai même ma vie pour te voir, mon bébé. Va-moi la vie moins dure, reviens mon bébé. Reviens. Yeah.
Nice one.
Yes.
Nice, nice. All right. Umetuacha kidogo. Kwamba hatujui Kifaransa.
Yeah, kweli.
Comment ça va? Ça va bien.
Ça va bien. Yes.
What does it mean?
Inamaanisha kwamba ni kama vile mtu unaongea na mpenzi wako. Ya, unaambia kwamba nimekupa kila kitu lakini umeniacha mpweke. Ya, hivyo tu kwa ufupi.
Oh.
Anamwambia arudi. Yes.
Asante sana. All right.
Asante.
Yep. Nice.
Afro J, umesikia hiyo?
Ah, sikia bwana, hatari, hatari sana.
Ya Kifaransa. All right, Afro, tumalizie.
Mambo ya moto. Okay.
What next kwenye kile ambacho unakifanya sasa hivi kwenye career yako?
Actually,
Kwanza mambo ya tours yali.
absolutely, I was about to go there. Nipo naendelea zangu na issue za utalii. Sasa hivi nataka kufungua venture nyingine kwa sababu brand awareness ya Wakanda Safaris imekuwa. Kwa hiyo nataka kufungua my own e-commerce business ambayo nitakuwa nauza different products with Wakanda Safaris logo. Kama iwe ni home appliances, iwe ni t-shirts, sportwears, shoes, vyombo, electronics, phone accessories. I'm heading there. Kwa hiyo nakaribisha pia investors kwa sababu anasema teamwork make the dream work.
For real.
Unapokuwa una dream big hauwezi kwenda peke yako. As they say, ukitaka kwenda mbali nenda na wenzio.
Yeah.
So kama kuna mtu atakuwa interested kuingia kwenye venture namkaribisha. Lakini pia recently nimeachia my own project inaitwa My Friend. Wanaweza kuipata katika, yes, okay.
Hiyo tunafunga nayo hiyo.
Wanaweza kuipata katika platform zote. So yeah, niko hivyo na nategemea end of August pia nita release project nyingine. Kwa hiyo mambo tu yanaendelea, Godspeed.
All right. Kwenye social media tunakufollow vipi?
Unaweza kunifollow Instagram kama AfroJ, AFROJAY_official. TikTok the same na YouTube pia the same.
The same. All right. Okay. My brother?
Yes, brother.
Kwenye social media?
Yeah, asante. Kwenye social media unanipata kama Christian Murhega. Murhega ni Murhega.
So utasimama kama as a solo artist ama utatafuta lebo kidogo?
Yeah.
Lakini kwa nini nyinyi vijana msimwimbie Mungu tu kwenye gospel moja kwa moja? Kwani lazima iwe ya kidunia?
Sio lazima iwe ya kidunia. Mimi nafanya gospel inspiration music.
Ah, safi sana.
Yeah. Lakini umeniona nimeimba tuseme nyimbo ambayo ni ya mapenzi kwa sababu mbali na gospel mimi nafanya karaoke.
Okay.
Unajua muziki Coco Beach.
Ah, unafanya wapi? Coco Beach.
Yeah.
Hujapata za kidoni zingine? Sehemu gani by the way kwako?
Bado sijapata zingine.
Ah, hebu fanya hivyo bana.
Yeah, lakini
Samaki samaki huko wapi wapi unaenda? Fanya.
Yeah.
Huu ndugu yake anajua miji ya sehemu zote nzuri.
yes. Hakuna shida. Na imani Frank ataniconnect na yeyote yule anayenitazama na kunisikiliza ataniconnect.
Connect.
Ila ndoto yangu kubwa sio kuimba karaoke. Ndoto yangu kubwa ni kuwa superstar all over the world na Tanzania pia.
Okay. Na wewe tayari ni star.
Amen.
Pokea tu.
Yeah.
Ni swala la utayari na kuamua.
Yeah.
Exactly.
Yes.
Nyinyi nyote ni masuperstar.
Amen.
Truly, yeah.
Yes.
Yeah.
So Mungu awafanyie wepesi na itakuwa hivyo.
Amen.
Alright.
Yes.
Alright, leo niko na masuperstar wangu hapa kutoka The Voice Africa.
Yeah.
Niko na Afro J pamoja na Christian ambao wamewakilisha vizuri sana kwenye shindano la The Voice Africa last year 2023, and hapo katikati kuna mambo yalikuwa hayako vizuri kidogo, lakini hopefully kila kitu kitakuwa vizuri maybe end of this year ama the next year, I don't know, I have no idea, lakini tuendelee kuomba Mungu, eh?
Yeah. Yeah.
So tumalize na wimbo wa mwisho.
Okay.
Aha. Mi nime sign off, mi naitwa Aloy Sazia, Aloy. Unaweza ukanifollow kwenye Instagram @AloySazia.
Okay, huu ni wimbo wangu mwenyewe ambao nimeachia recently, unaitwa My Friend.
All right.
Unaweza kudedicate kwa rafiki, mzazi, mpenzi wako. Ni appreciation kwa wale watu ambao wana show up kwenye maisha yako kipindi ambacho unakuwa unahitaji sana. Kipindi yani watu ambao unaweza kucategorize kama marafiki, kwa sababu si kila mtu ni rafiki nowadays. Kuna acquaintances, kuna friends, alafu kuna just people ambao mnafahamiana. Kwa hiyo ni muhimu kufahamu hizo category na nini umweke wapi. Yeah.
All right. Here we go.
No. You my friend, I got no hate on you. I love to see you win. I got peace of mind. I pray for you wherever you are, my friend. Ukifanikiwa ndo furaha yangu, sipendi kuona ukitabika. My friend, I gotta pray for you. Tatizo langu walibeba kama lako, furaha yangu ni furaha pia na kwako. Nikishinda umeshinda. Oh my friend, this is for you, my friend. How do you do, my friend? I pray for you, you pray for me. We win together. This is for you, my friend. How do you do, my friend? I pray for you, you pray for me. We win together. Na kuombea baraka tele. Oh my friend, Mwenyezi Mungu akujalie. Oh my friend, friend, my friend. Tatizo langu walibeba kama lako. Oh, furaha yangu ni furaha pia na kwako. Nikishinda umeshinda. Oh my friend, this is for you, my friend. How do you do, my friend? I pray for you, you pray for me. We win together.
Wow.
Thank you, man.
Thank you.
Yeah.
This is the package.